Amina. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Leo natamani nikuletee somo zuri sana na ni mistari michache ambayo tutaiangalia, lakini itakusaidia. Na kwenye hili somo nataka ni tuanze na swali tangu umeokoka, tangu umempokea Yesu Kristo, nini ambacho unakifanya mpaka sasa hivi? Kusoma neno la Mungu kuna level ambayo Mungu anatamani kila mmoja aliyeokoka aweze kufikia, na hiyo level ambayo Mungu anatamani kila mtu aweze kufikia, namba moja ni kufika ile sehemu ambayo unaweza ukawa ni sehemu ya huduma au ukahudumu, yani ukafika sehemu ukawa unahudumu. Ikifika sehemu upo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, bado upo kanisani na huna sehemu ambayo unaweza ukahudumu, basi ni kitu ambacho kinasikitisha. Kwa lazima ujitathmini wewe mwenyewe kwa habari ya safari yako na Yesu Kristo. Nitasoma mstari michache kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso 4, tukianza na mstari wa 10. Anasema, naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwenye hii mstari, hasa mstari wa 12, anasema, ukianza 11 anasema alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine waalimu, wengine wachungaji. Lengo kubwa ilikuwa anasema, ukienda mstari wa 12 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu ni wale ambao wameokoka, maanake wamempa Yesu Kristo maisha yao. Namba moja, Mungu alipotoa hawa wahudumu, alipotoa hizi huduma, lengo kubwa ilikuwa ni kuwakamilisha hawa watakatifu. Watakatifu maanake wewe ambaye umempa Yesu Kristo maisha yako. Maanake hilo ndio lengo kubwa ambalo Mungu alikuwa ameweka hizi huduma ziweze kuwepo. Sasa anapofika sehemu anataka hizi kuwakamilisha hawa watakatifu, kusudi lake ni nini? Angalia mstari wa 12 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Wakishakamilishwa watakatifu, kitu gani ambacho kinafuata? Anasema hata kazi ya huduma itendeke. Ifike sehemu kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo uweze kujengwa. Sasa unaanza kujiuliza, tangu nimempokea Yesu Kristo, mwingine ana miaka 2, mwingine ana miaka 3, mwingine ana miaka 4, mwingine 10. Angalia, kupitia wewe kuna kazi ya huduma inatendeka. Yaani kuna kitu ambacho kinafanyika kwa sababu wewe upo. Au wewe umesema mimi ni mshirika tu ambaye nitakuwepo, sina cha kufanya, nipo tu. Lakini hilo sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu, ametoa hawa wote, wainjilisti, mitume, wachungaji, amewaweka ili kwamba wewe uweze kujengwa. Utakapojengwa, anasema kusudi uweze kukamilishwa, ujengwe na kukamilishwa. Lakini unapokamilishwa, kazi ya huduma iweze kutendeka. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wewe inatakiwa uweze kukifanya. Kuna kitu ambacho Mungu anataka wewe uweze kukifanya. Kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo unapotenda kazi ya huduma ile sehemu ambayo Mungu amekuweka, kitu gani ambacho kinafuata? Anasema hata mwili wa Kristo uweze kujengwa. Kwa hiyo inawezekana kuna sehemu ambapo mwili wa Kristo Unapelea kwa sababu wewe ile kazi ya huduma ambayo Mungu anatamani wewe uweze kuifanya huifanyi. Ni ombi langu siku ya leo kwamba Mungu akusaidie, akusaidie uweze kujua kwamba wewe ni sehemu katika mwili wa Kristo na ni kiungo muhimu sana, na kuna huduma ambayo Bwana ameifanya juu yako. Bwana akafanye jambo kwenye maisha yako uweze kutambua hilo na uweze kuchukua nafasi. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana.